Majina naitwa Ernest Ojung'a ambaye ni mgombea ubunge kupitia chama cha ADC Musoma Mjini, ni mjasiriamali. Kwa hiyo nimechukua fursa hii kwa dhamira kabisa ili niweze kupata nafasi au ridhaa kwa wananchi wa Musoma Mjini ili niwawakilishe katika jimbo lao hili la Musoma Mjini. Na dhamira kubwa iliyonisukuma kufanya hivyo ni kwamba nimegundua kwamba Musoma Mjini tumepungukiwa mambo mengi sana, lakini makubwa sana ni hususan kuhusu swala la viwanda kwa maana ya ajira kwa vijana. Vijana wamekosa ajira, wako vijiweni, na hapa tuna viwanda vingi, viwanda kama vitano, ikiwemo Mutex, ikiwemo Mara Oil, ikiwemo Mara Milk, yani kiwanda cha maziwa, ikiwemo Bukanga kiwanda cha samaki, Fish Park. Viwanda hivi vyote vimekufa na serikali haijachukua hatua ya kutaka kuvifufua ili vijana wapate ajira. Sasa mimi kama mgombea ubunge nikipata ridhaa, nitachukua nafasi ya kushawishi wabunge wa mkoa wa Mara kwa ujumla pamoja na serikali bungeni kwa ili kusudi waweze kufufua viwanda hivi, vijana wapate ajira. Lakini zaidi pia kwenye afya, afya haijakaa vizuri kwa maana ya kwamba wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuendesha nchi hii kwa kutumia katani, pamba pamoja na kahawa, lakini wananchi waliweza kuhudumiwa hospitalini bure na wakala chakula. Sasa hivi sisi tuna matanzanite, tuna dhahabu na tunajiita tuko kwenye uchumi wa kati, kwa maana ya kwamba sisi ni matajiri, lakini ndio sasa unakuta gharama za matibabu zimepanda juu sana kiasi kwamba ukiingia hospitali hapo bila shilingi 15,000 unaweza ukafia hapo getini, hujaona daktari. Sasa mimi nikiwa kama mbunge nitaishawishi serikali kwamba gharama hizi 15,000, kwa sababu huyu raia ambaye ndio mlipa kodi kila siku analipa kodi katika nchi yake, hapunguziwe hiyo gharama ya shilingi 15,000, lakini raia huyu achangie gharama ya dawa, kwa sababu dawa saa zingine tunaziagiza kutoka nje. Lakini mbaya zaidi ni kwamba huyu mtu ambaye ni raia wa Tanzania ambaye analipa kodi mpaka ameugua, Mungu amempenda kwa maana kwamba amekuwa marehemu.